Bana.
Hapo utanivunja mkono, utanivunja mkono kabisa.
Samahani, nilikuwa nataka kuna sehemu niwaishe.
We maiti mpaka waishwe, maiti ndio inawaishwa. Vipi?
Naenda hapo pamoja kwa Mtogole hapo chapo.
30.
Sawa, twende, hamna shida.
Ah, siendi. Yaani nakwambia 30,000 unaenda kweli. Yaani sehemu 6,000 nakwambia 30,000 unaenda kweli, kumbe una nia zako za kwenda kumtoa mtu macho. Siendi. Wewe kama umeplani kunitoa mimi macho, kunikata mimi shingo kwa sababu ya pikipiki, wewe mtoto wa kiume.
Sasa kwani kuwepo kijiweni mpaka mtu.
Wewe pikipiki ya kazi gani mpaka unataka uichukue pikipiki kwa sababu ya 900,000? Kwa sababu gani? Yaani pikipiki ya 900,000 hii unataka unitoe mimi roho kwa sababu ya pikipiki ya 900,000?
Ah, kapteni.
Eh, bana.
Siendi.
Vipi ndugu yako?
Aise salama.
Kama kaa.
Kama dawa.
Basi ndio maana nimepita uwanjani pale nimekuta vijana wanapiga kwata pale.
Eh, ndio nataka niwawahi sasa hivi, ndio kwambia bana nipeleke hapo chapo. Eh.
Ah, afu sasa huwezi amini ndugu yangu. Mimi kama elimu ingekaa poa, ningetamani niingie jeshini.
Sasa lakini hujachelewa. Hujachelewa Jose, kwa sababu gani? Hata hao vijana intake ya kwanza sasa hivi sio kwamba wamesoma sana, ila sisi tunaongezea elimu na kuwapa ujuzi ili waweze kulinda nchi.
Kumbe poa. Mwaishe sawa kapteni huyo hapa. Sema hapendi ule mwendo wa serenge. Si unajua wanajeshi tena. Taratibu taratibu.
Ah, basi umesikia Jose? Fungue hapo mpeleke wewe.
Nimpeleke?
Mpeleke.
Sasa ungempeleka tu ana noma huyo.
Ampeleke tu Jose, mpeleke.
Wewe unaingia wapi?
Mimi natafuta kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu na mimi hapa. Eh, kaka.
Kuna tatizo?
Hamna, niko sawa.
Ah, sasa hapo ungewahi Mabatini hapa ndo karibu.
Mabatini eh? Haya kaka.
Kwani imekuwaje?
Pasha pikipiki twende.
Tuondoke.